Kwa majina naitwa Neema Richard. Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa usiku wa saa 7, nikawa nimesikia kishindo cha gari kama vile limeanguka. Nikawa nimeamka. Nilipoamka nikafika pale nikamkuta yule baba akipiga kelele. Nikamuuliza kuna shida gani shemeji? Akanambia shemeji yangu njoo uone. Akawa amenishika mkono akanipeleka pale. Basi nilipofika pale akaniambia mke wangu tayari kashafariki, sina tena kitu. Nikamwambia pole, akanijibu asante. Baada ya pale akawauliza wale madereva, dereva wa gari hili ni yupi? Wakawa wamemwambia yule pale anakata machaka ya kuweka alama ya gari kwamba kuna gari bovu barabarani. Basi mimi nikiwepo niko pale pembezoni ya gari lake, akawa ameenda pale yani kama vile kamsogeza mke wake kwa pembeni ambao tayari sasa ni marehemu.
Akiwa kwenye gari.
Alipofika pale nikaona kachukua bunduki akaweka kiunoni, akavuta shati lake kama vile kuifunika mtu asione, ila mimi tayari nikawa nimeshaona. Nikawa nimesogea nyuma. Kuna vijana wanne wakawa wamekuja mpakizana kwenye pikipiki, wakawa wamepaki pikipiki yao pembeni ya barabara, na wenyewe tukawa tayari tumefika wote pale. Basi tukawa tumesimama pale na wale vijana, akachukua ile bunduki sasa akamfuata dereva wa ile gari kubwa.
Bastola.
Ndio. Basi kufika pale akampiga mbili za mguuni, akampiga moja ya tumboni. Yule dereva yeye alikimbia akawa amejificha karibu na kwangu.
Dereva ama kondakta?
Dereva ndio alipigwa bunduki, kapigwa mbili za miguuni, moja ya tumboni. Basi akawa amekimbilia kwa upande wa huku kwangu, akawa amejificha wapi huku, lakini wale wengine walikimbia, sikujua walipokimbilia. Baada ya pale na sisi tukawa tumekimbia, maana alisema hataki tena mtu atakaye sogelea karibu na gari lake. Basi na sisi tukakimbia. Tulivyokimbia pale, ya akawa mtu yoyote anaotokea ya anakimbizana naye, anasema hataki mtu yoyote atakayesogelea kwenye gari lake. Lakini kwa muda ule mimi nilipokuwa pale, alivua koti lake akawa amemfunika mke wake kichwani, mwana alipasuka kichwani. Jicho moja lilitoka na akawa amepondeka sehemu za kichwa huku. Baada ya hapo yule baba alikuwa kama vile kapata kichaa, akawa anapiga tu zile risasi juu, anapiga juu. Kwa hiyo kwa muda ule akiwepo pale hakuna mtu aliyeweza kusogelea tena pale kwenye lile gari lake. Akawa amepita ametembea na barabara akiwa anaimba kama vile mtu tayari ambaye ameshachanganyikiwa.
Kwa maana aliingia kwenye gari yake au alikuwa anatembea kwa mguu?
Be? Anatembea kwa mguu, maana gari lilikuwa tayari limeshapondeka, sehemu ya mbele yote ilikuwa imeisha na ilikuwa haina tairi moja la mbele. Basi na mimi baada ya hapo nikachukua simu nikampigia mwenyekiti. Kumpigia mwenyekiti nikamwambia kuna ajali iliyotokea hapa na huyu baba amekuwa kama vile ana kichaa, tayari ameshampiga mwenye gari kubwa, ameshampiga risasi. Kwa hiyo baba amekuwa kama vile kuna shida, kwa hiyo kama unaweza kupigia maskari uwapigie ili waweze kuja kwenye tukio hili. Na mimi pia hapo nikawa nimechukua tena simu kuwapigia majirani, jamani kuna shida 1 2 3. Na majirani kufika hawakuweza tena kufika pale, maana yule baba anawakimbiza. Kwa hiyo tukawa tumesimama mbali wote. Sisi tuliweza kusogelea pale baada ya maskari kuja. Ndio.
Na yule jamaa ambaye alipigwa sasa, yeye umesema alikimbilia kwako.
Ndio.
Ikawaje?
Yeye alikuja kuchukuliwa na maskari baada ya kufika.
Askari walipataje taarifa? Askari walipataje taarifa? Askari ilikuwaje hadi wakaja? Walipataje taarifa?
Maskari sikujua waliowaambia, ila mimi nilipokuwa nimesimama hapa niliwaona wakiwa wanakuja na huku, ndo wakaniambia mama, kuna mtu ameumia, tunaambiwa yuko huku kwako. Na mimi sikuweza kuwaficha chochote, nikamwambia ndio. Baada ya hapo walipokuja nikawaonyesha mahali mtu alipo, basi wakamchukua wakamweka kwenye gari lao. Alikuja pale baada ya mwanamke tayari kashatolewa kwenye lile gari, maana ilibidi sasa wananchi watoe ushirikiano wao kumtoa mwanamke, maana ile miguu ilikuwa imegandamizwa na lile gari. Kwa hiyo sasa walivyomchukua yule mwanamke kumweka kwenye lile gari la maskari, ndipo yule baba naye akajitokeza tena. Kufika pale tayari pia akawa analetea maskari ugomvi, ndio pale sasa wakamshika wakamweka ndani ya gari kumpeleka kituoni.
Walimnyang'anya bastola yake.
Hakuwa nayo.
Na walimsachi pia hakuwa nayo.
Na alichokuwa anagombana na polisi ilikuwa ni nini? Alikuwa anawaambiaje polisi?
Alikuwa anawaambia mnafanya nini kwenye gari langu? Na wenyewe wakamwambia kwamba sisi ni maskari. Ndo naye akawa anawauliza kwani nyie maskari ni kina nani? Mimi sielewi kitu chochote, mke wangu ameshakufa ndo basi. Akaambiwa sisi ni maskari, kwa hiyo wewe kuwa mpole. Baada ya pale basi ndo wakamshika pale, wakambembeleza pale, ndo kumuingiza ndani ya gari na kuondoka naye.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Jafeti Kitomari. Mimi nilipokuwa hapa niko karibu nilisikia tairi imepasuka pa. Nikasema muda saa 7 nikajua ni lori imepata pancha.
Muda sasa.
Dakika hizo hizo mbili hazikuisha dakika kama 3 hivi. Gari nikasikia tena mshtuko mkubwa pa. Yes, ndio ile nikashtuka nikasema ngoja niangalie barabarani, nikasikia huyo bwana anasema jamani, mke wangu amekufa jamani, sasa umeniachia watoto, sasa naishi na nani mimi kuanzia sasa hivi nakaa na nani au maisha? Oh, jamani jamani. Ndio tukasogelea kwa pale kwa ukaribu kwenda kuangalia hapo. Tukamuona tu anaingiza mkono kwenye gari anasearch. Kidogo amesearch hivi. Akachomeka pistol mfukoni. Akamuita dereva, dereva uko wapi? Dereva uko wapi? Akamfuata yule dereva akamwasha chuma. Na sisi pale ile akapiga moja juu. Tukaanza kujitafuta hapo, ni kuungana hapo kwenye hizo chuma. Tafuta njia hapo. Kurudi ndio watu tumejazana hapo. Maskari nao wakatokea, wakachukua huo mwili.
Amepiga chuma ngapi juu?
Alipiga chuma kama tatu. Alimpiga yule mtu kama tatu. Na hizo na hiyo moja juu.
Wapi na wapi amempiga?
Kwa kweli hatujajua kwa ajili ilikuwa ni usiku.
Mmeona maganda ya risasi?
Maganda ya risasi hatujaona, lakini huo mlio ni kama ni wa risasi.
Na baada ya hapo wewe ukapewa majukumu gani?
Majukumu sasa nilio nikapewa kazi na askari pale, wakasema nani atalinda gari hapo, tukasema tutalinda sisi hapo. Tukajitokeza tukawa tunalinda vijana watatu. Mmoja wapo huyo hapo nyuma, tukawa tunalinda hapo mpaka na leo, mpaka na sasa hivi tuko nalo.
Na mwenyekiti alifika mtaa?
Mwenyekiti wa mtaa alifika.
Wakati polisi wanafungua ile gari na kumtoa marehemu, mwenyekiti alikuwa tayari kafika.
Mwenyekiti naye alikuwa ameshafika kabisa.
Kwa kwenye ile gari ndogo ile Noah iliyopata ajali, kulikuwa na nini na nini?
Ndio. Yeah.